Taarifa iliyopo na inavyodaiwa sasa hivi kwenye uongozi wa klabu ya Yanga kwa mchezaji Stephane Aziz Ki, lakini pia na mchezaji Pacome Peodoh Zouzoua, ambao katika dirisha dogo kuna asilimia ambazo tayari zinaonekana kabisa kwamba hakuna mazingira mazuri na hawapendezewi kuendelea kubakia kwenye klabu ya Yanga. Hivyo kama unavyojua, huwa inafika wakati wachezaji wanataka watafute changamoto zingine, na mpaka sasa hivi klabu inayodaiwa kuweza kunasa saini za wachezaji hawa wawili katika dirisha dogo manake ni Stephane Aziz Ki, lakini pia na Pacome Peodoh Zouzoua, ambapo pia kwenye dirisha dogo sasa mambo yanaweza yakawa tafulani, na hapo ndo tunasema kabisa kwa klabu Yanga kama ni kuvunjwa na kuharibiwa kikosi, basi inaweza ikaharibika kwa mfumo kama huo, kwa sababu kitendo cha kumchukua mchezaji kama Pacome Peodoh Zouzoua na Stephane Aziz Ki, wachezaji ambao wamekuwa ni wachezaji muhimu na wamekuwa na wakati bora katika mashindano tofauti tofauti. Hivyo ni taarifa, lakini pia ni swala ambalo sasa hivi limekuwa katika mjadala mzito baina ya baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga kuweza kuona kabisa kwamba kikosi kinaanza kuvurugika. Hivyo kama utakuwa na usajili ndani ya klabu ya Yanga, maanake itabidi ufanyike usajili mzito wa kutosha ili mradi kuweza kuziba pengo la Stephane Aziz Ki na pengo la Pacome Peodoh Zouzoua, ambapo tayari klabu ya Simba kutoka kwa mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ambaye ameweza kuonyesha jitihada na nia kuweza kuwasaini wachezaji hawa Stephane Aziz Ki, lakini pia na mwamba Pedro Pacome Zouzoua, ambapo ndani ya dirisha dogo la usajili kuna asilimia ambazo zinaweza, kama endapo kutakuwa na makubaliano, maridhiano mazuri, basi pia nikwambie tu yote inawezekana kutafuta changamoto ndani ya klabu ya Simba Sport Club, wekundu wa Msimbazi.